Shalom, shalom watu wa Mungu. Leo tumepata neema ni kukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star. Leo tunaenda kuangalia ndoto simba anakufukuzia au simba anakufukuza au unamwona simba ndotoni ina maana gani? Kuna hapa vitu viwili ambavyo Mungu angetamani uvijue. Kuna simba lakini pia na kufukuzwa, au kuna simba unamwona ndotoni. Sasa kwenye maandiko matakatifu tunaona kwamba Yesu Kristo ni simba wa Yuda, lakini pia Yesu Kristo ni simba angurumaye. Lakini pia tunaona simba wanaweza kuonekana kama maadui wakali, wakatili, maadui ambao ni hatari. Lakini pia tunapokuwa ni simba, simba inaonyesha pia ni ishara ya ulinzi, ishara ya kitu chenye ukuu ambacho tuseme ni kama mfalme. Sasa tunategemea simba tuliwaona wakifanya nini ndotoni. Ukiona simba wamekuzunguka tu, ina maana wameachilia ulinzi juu yako na hakuna adui anayeweza kukufikia au hakuna madhara yoyote wanayokusababishia. Inamaanisha kwamba ni malaika wa Bwana ambao wametumwa na Bwana Yesu ambaye ni simba wa Yuda. Ina maana wanakulinda ili adui asikuguse, kwa sababu simba ni ishara ya ulinzi mkali. Ndio maana tunaona kwenye kiti cha enzi pande kuu, pande nne zote, ina maana kuna kichwa cha simba, kuna kichwa cha tai, kuna kichwa cha binadamu na kichwa cha ndama. Kwa hiyo yote inatuonesha nini? Inatuonesha kwamba ni ishara ya ulinzi kwenye kiti cha Mungu. Kwa hiyo kama Mungu anatumia kichwa cha simba, ina maana pia kwenye kawaida kwenye maisha ya huku, ina maana Mungu anakupa hiyo neema ya ulinzi kama yeye anavyolinda kwenye kiti chake cha enzi kwa jina la Yesu. Lakini tunaona Yesu pia akihusika na kuwa simba wa Yuda, anayelinda, anayenguruma, anayehakikisha watu wake wanalindwa. Sasa ukiona simba wamegeuka, wameanza kukufukuza na wanataka kukudhuru au wamekudhuru, ina maana ni maadui ambao ni hatari, wapo wanafuatilia maisha yako. Ni maadui kutoka mbali, lakini wamekuja wanataka kukuangamiza. Nikiwa na maana gani? Wanaweza wawe ni maadui wa kitaifa, kimataifa, ambao wapo wanafuatilia maisha yako. Kama simba wanavyoishi porini na hawaonekani kirahisi kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo inamaanisha ni maadui ambao si wa karibu yako, lakini wamepata connection ya kutaka kuharibu. Labda wamekuwa na mitandaoni, labda walikuwa wanafuatilia nyota, labda ni watu ambao wamepata taarifa kutoka kwa watu wako wa karibu. Kwa hiyo lazima uchunguze ni watu gani ambao ni wa mbali lakini wanataka kukuumiza. Sasa lazima uchunguze kwamba ni vitu gani ambavyo unavifanya ili adui wapate access. Labda ni vitu gani, ni kauli, ni maneno, ni mawazo, ni fikra, ni maamuzi, ni nini ambacho kinawavuta maadui watake kukuangamiza. Ukiomba rehema, ukijisafisha, ukajiosha, ukawa tayari kutembea katika utukufu wa Mungu, Mungu atawafanya maadui zako wapige magoti mbele yako. Mimi naitwa Apostle. I love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.